Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji, napenda kuchukua fursa hii kukaribisha katika kipindi hichi cha Kwaresima kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Kwa majina yetu Watson Felix Mutakyawa, ninaomba tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kila sababu za kusema asante kutupa neema nyingine kuweza kuona siku ya leo. Naomba tufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko na neno lako likafanyike uponyaji ndani ya mioyo yetu na maisha yetu kwa ujumla. Katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, amen. Kichwa cha somo kinasema nyoka wa shaba, kinatoka kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 mpaka 9. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amewauma, hata ikawa nyoka amemuuma mtu. Alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapata kuona hii ni safari ya Wanaisraeli kipindi wanatoka Misri. Tunajifunza juu ya safari katika maisha. Maisha ya mwanadamu ni safari, na katika safari kuna mapito mengi tunapitia. Ulipo leo mpendwa, sipo ulipokuwa jana. Ulipokuwa jana sipo ulipokuwa leo. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni safari, na vyombo vyetu vya safari vinawezekana ikawa ni elimu yako. Kutokana na elimu ndio imekufanya ufike mahali fulani, kutokana na kazi imekufanya ufike mahali fulani, kutokana na dini imekufanya ufike mahali fulani. Lakini kiongozi wa hiyo safari inawezekana akawa ni Mungu, akawa ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi wa safari anaweza akawa ni Mungu au akawa ni Shetani. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 15, nao unasema, kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote, ni kama kivuli siku zetu za duniani, ni kama kivuli siku zetu za duniani, wala taraji ya kukaa hapa, wala taraji ya kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata picha kuwa sisi ni wasafiri katika hii dunia. Kwa hiyo kama ni wasafiri katika safari hiyo, changamoto zipo katika safari. Inawezekana katika safari yako ya ndoa kuna changamoto unakumbana nazo.
Kama wapendwa, katika safari yao ambao walikuwa na kiongozi ambao ni Musa, na kila safari lazima kuwe na kiongozi. Tunajifunza nini? Hii ilikuwa ni wana wa Israeli ambao ni taifa. Taifa lolote lazima linaanzia kwenye familia, ndio maana inakuja kuwa taifa. Kwa hiyo kiongozi ni sehemu mojawapo katika kuongoza hiyo safari. Kama unakuta kuna viongozi wa ukoo, kuna viongozi wa taifa. Sasa itategemea kiongozi anaongozwa na roho gani ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu, kiongozi wa Wanaisraeli alikuwa anaongozwa na Mungu. Lakini katika safari yao ilivyoanza, walipitishwa njia ambayo ya mlima wa Hori. Walipokuwa wakipita, wakafika sehemu wakafa moyo kutokana na hiyo safari jinsi ilivyokuwa. Na inawezekana katika safari yako ya maisha umefika hatua ukafa moyo. Katika safari yako ya ndoa umefika hatua ukafa moyo. Cha kwanza jiangalie katika safari, nani anaongoza katika safari. Kuna wengine safari yao ya ndoa haiongozwi na viongozi ambao wa Mungu. Wengine wanaongozwa na viongozi wengine ambao sio wa Mungu. Hapo lazima safari itakuwa na shida tu. Lakini pia hata kama ukiongozwa na Mungu, changamoto zitakuwepo, lakini katika hizo changamoto Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wapendwa walikufa moyo, walikata tamaa kwa maana nyingine. Lakini nakutia moyo mpendwa, katika safari unayopitia, yamkini kwenye biashara yako kuna hatua unatamani kufika, lakini ninakwambia siku ya leo usikate moyo, usife moyo, endelea kumwomba Mungu, kumtumaini Mungu katika hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. As long as Mungu ndo amekupa mwongozo katika njia, usife moyo. Alioanzisha safari ndio yeye atakusaidia katika kila mapito unayopitia. Pendo, uwe na moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea upande mwingine, anasema watu wakamnung'unikia Mungu. Hakuna kitu kibaya kama kumnung'unikia Mungu. Sasa wakamnung'unikia Mungu, wakamnung'unikia na Musa ambaye ni mtumishi wa Mungu. Katika maisha yetu kuna wapendwa wana tabia kunung'unikia watumishi wa Mungu. Yamkini kutokana na mapito anayopitia anamnung'unikia mtumishi wa Mungu. Inawezekana ni mchungaji, inawezekana ni mwalimu, anamnung'unikia kutokana na uongozi ule anaomuongoza, anamnung'unikia. Sasa hicho kitu ni kibaya sana. Mungu akipendi hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka katika nchi ya Misri? Wakamnung'unikia kwa sababu wametolewa hatua moja katika mji wa Misri wakaletwa huku, wanamnung'unikia. Ina maana inawezekana kuna sehemu Mungu amekupeleka kwa makusudi, lakini wewe unamnung'unikia pasipo kujua ana lengo gani na wewe katika hiyo sehemu uliyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jioni ya leo napenda kukuambia kwamba Mungu hapendi umnung'unikie wala hapendi umnung'unikie watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamnung'unikia, anasema ili tufe njaa. Walimnung'unikia. Kila sehemu Mungu anapokuongoza kwenda, na yeye ana njia zake namna ya kukupigania. Yamkini eneo hilo kuna shida ya chakula, Mungu atakuinulia msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua una safari yako ipo wapi. Sijajua safari yako ipo wapi. Yamkini kuna kipindi umepitia mpaka chakula ikawa ni shida kwako, Lakini as long as Mungu ndo amekuongoza katika safari, atakusaidia kupata chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuinulia msaada, atakuinulia watu wa kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anaendelea anasema, mbona mmetupandisha huku kutoka Misri ili tufe kwa njaa? Maana hapa chakula hapana chakula wala hapana maji. Hapana chakula, hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Kumbuka wameshasema kwamba hapana chakula, hapana maji, alafu anasema kwamba roho zao zimekinai chakula dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana chakula kilikuwepo, lakini sio kwa kiwango kile ambacho wanachokitaka wao. Ngoja nikwambie mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kuna kipindi utapitia ambacho katika safari yako hata kile kiwango cha chakula au quality ya chakula unayohitaji utaikosa, na usimnung'unikie Mungu. Shukuru hata kwa hicho unachokipata, kwa sababu hao watu japokuwa walikosa chakula chenye quality, lakini bado miili yao ilikuwa na afya. Shukuru kwa hicho unachokipata, kwa sababu kuna wengine wanakosa hata hicho chakula wanachokipata wewe unachokula. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo safari yako hiyo ya maisha, mapito ni sehemu ya maisha. Mapito ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo usimnung'unikie Mungu kwa ajili ya mapito unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usinung'unikie watumishi wake kwa ajili ya mapito unayopitia. Hawa wapendwa walifika hatua wakamnung'unikia Mungu, wakanung'unika hata juu ya chakula anachokula kwamba ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kitu kibaya sana kunung'unika juu ya chakula ambacho Mungu anakupa na kusema kuwa ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akatuma nyoka. Bwana akatuma nyoka. Katika maisha kuna mambo yanatokea na muda mwingine tunafikiri labda ni shetani, kumbe ni Mungu mwenyewe anaruhusu vitokee kwa sababu ya kumuudhi, kwenda kinyume na vile anavyohitaji. Kumbuka Mungu ndo kaanzisha safari katika maisha yako, lakini wewe bado unachukua nafasi ya kumnung'unikia. Unamnung'unikia, unadharau hata unakidhi yake hata kile chakula ambacho unakipata kwa sababu ya mapito. Lakini yote haya ni vitu ambavyo Mungu havipendi na kuwanung'unikia watumishi wake. Sasa kinachotokea, anaachilia hasira yake hapa. Wanaisraeli wakaachiliwa nyoka, nyoka wa moto, wakawauma na wakafa. Unaweza kuta kwenye familia fulani kuna shida, shida ambayo inawatafuna, inawala. Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana asije nyoka kama alivyokuja hapa moto, anawezekana ni ugonjwa unawatafuna, inawezekana kuna mauti zinawapata ambazo ni mauti, yani vifo vinatokea pasipo kujua, havina sababu yoyote ya msingi. Unashangaa tu vinatokea, watu wanakufa, wanakufa, wanakufa katika familia. Kumbe kuna sehemu ambapo mlikosea, hamkwenda ile sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa kitu ambacho unapaswa kufanya hapa, ashukuriwe Mungu, au na Israeli waligundua kosa lao ni lipi, na hapo ndo wengi sana ambapo wanapokosea, wanakumbwa kwenye shida, lakini hawagundui shida yao ni ipi. Mwisho wake wanaanza kukemea shetani, kumbe hata shetani hahusiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni Mungu mwenyewe ndo anahusika mahali hapo. Kwa hiyo unapaswa kuomba toba. Baada ya kuomba toba, ili Mungu aingilie kati na kuweza kusaidia. Na shida nyingine ni kwamba kuna watumishi wengine wanakoti maandiko kama hapa tulipoona Mungu alipotoa maagizo kwa Musa kuwa amtengeneze nyoka wa shaba.
Sasa watumishi wengine wanachukua andiko analinyanyua kama lilivyo, na anatengeneza na nyoka wa shaba katika kanisa lake akisema kwamba wenye shida angalia hapo. Sasa hapo kunakuwa na shida pia. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini wapendwa, tunaposoma maandiko tuwe na muda wa kutafakari, kwa sababu Mungu alitoa maelekezo kulingana na kitu kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama aliruhusu nyoka wa moto na yeye akaona amwambie Musa atengeneze nyoka wa shaba, kila atakayemuona atapona, na kweli alipona. Lakini leo watumishi wengine analichukua neno kama lilivyo, nyoka. Musa akaambiwa atengeneze nyoka wa shaba, anahubiri hilo nyoka wa shaba. Kwa hiyo naye anafika hatua anaweza akaweka hata sanamu la nyoka la shaba katika hilo kanisa, ambao ni kutokana na maandiko ni kosa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni haya ni mambo kama maji ni haya. Huku kaponywa mtu kwa maji, anachukua ile andiko la kuponywa kwa maji, ndo analitumia hilo hilo andiko kwa kila shida ya mtu. Ni kweli Mungu kakwambia, kakupa maelekezo? Haiwezekani kila shida ikatibiwa kwa maji, kila shida ikatibiwa kwa chumvi, kila shida ikatibiwa kwa mafuta. Haiwezekani. Ukiangalia uponyaji wa Mungu, alipoponya hapa tofauti na alivyofanya hapa, alivyofanya huku tofauti alivyofanya huku. Wengine hapa wakaponywa kupitia utengenezaji wa nyoka, wengine wakaponywa kupitia chumvi, wengine wakapo. Kwa hiyo hana formula kamili, ni vile maelekezo anayotoa ndo anatekelezeka, lakini sio kila shida itaponywa kupitia nyoka, hapana, wala kupitia maji, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hasa ni vyema sana hata kuwaombea watumishi wa Mungu ili kuweza kupata kumsikiliza Mungu, namna gani ya kupata maelekezo ambayo atakuwa msaada kwa watu wanaoongoza. La sivyo, anaweza akaleta ufunuo sio wa Mungu na akapoteza watu. Tumeona hata wale waliofunga, wamefunga, lakini ule ufunuo sio wa Mungu, mwisho wa siku watu wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua mpendwa, safari gani unaopitia katika maisha, ila nachokuomba, zidi kumwomba Mungu akusaidie kupata mwongozo pale ulipokwama, ili ukaenende vile sawa na kusudi lake kila itwayo leo. Tufumbe macho tuombe. Baba, tuna kila sababu za kusema asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, amen. Nikutakie siku njema, Mungu akubariki.